A group of female journalists in Kirinyaga marked this year's World Press Freedom Day in a unique and impactful way, choosing to give back to the community while championing environmental conservation. The Kirinyaga Media Queens gathered at the Karima Comprehensive School in Ndia constituency on Sunday, where they planted over 250 fruit trees in an initiative that symbolized growth, resilience, and the need to nurture both the environment and the media space. The event brought together journalists, teachers, parents, and community leaders, all united by a common goal of creating a lasting impact. Each tree planted carried a deeper meaning, representing the role of journalism in shaping society and the importance of sustaining truth, just like nurturing a seed into a strong tree. The Media Queens used the occasion to highlight the challenges faced by female journalists in the line of duty, speaking passionately about issues such as harassment, insecurity, and mental health struggles, emphasizing that many women in the profession continue to work under difficult conditions.
Na leo tumeungana na wenzetu dunia mzima kuadhimisha siku ya wanahabari duniani ama World Press Freedom Day. Na leo kama Kirinyaga Media Queens Association tulikuja Karima Primary School, Karima Comprehensive School iko Ndia constituency, mahali ambapo tumekuja ku celebrate this great day for us as journalists in Kenya and in Kirinyaga County. Leo tumepanda miti more than 250 fruit trees ambazo tunasema the way tuna nurture hizo miti ni the way tunafaa kunurture the media, kwa sababu media si kitu ya kugrow na siku moja, ni kitu ambayo inafaa kukuwa nurtured. Na ningeomba serikali, kwa sababu sisi kama wanawake tunapitia challenges mingi wakati tunaenda field kufanya stories. If it can put like a department where when a journalist experiences some challenges or gets into depression, wanaweza enda wapewe counseling na waweze kurudia maisha yao ya kawaida, kwa sababu tumeona a lot of them wakipatwa na depression na wanaenda mpaka wanakufa. Hiyo si jambo ambayo tungetaka kuona. Tunataka kuona media ikikuzwa kama vile other sectors, other institutions zinakuwa nurtured. Kwa hivyo tungeomba serikali pia ishikilie kazi ama journalism as a department or as a what? Entity. As an entity, waishikilie na wa make sure wako na uhuru wa wanahabari, wako na uhuru wanapofanya kazi yao, na pia wapewe security ambao wanahitaji wakati wanaenda kufanya kazi yao. Na ningeomba pia serikali, wakati journalist wanaenda kuuliza maswali, wasikue wale watu ambao hawataki kutoa information. Watoe information kwa sababu tunasemanga media is the voice to the voiceless. Tunataka hiyo information iweze kufikia watu, si ati ni kwa manufaa yetu peke yetu, hata kama si pia sisi ni wana Kenya ama ni we are also citizens. Tunataka pia ile information inafikia watu ikuwe ni information ambayo iko na uhuru, ni information ambayo ni ya ukweli.
The initiative was warmly received by the host institution, with the school principal Peter Maina expressing gratitude for the thoughtful gesture. He said the fruit trees will go a long way in improving both the environment and the school's future.
Mmetuletea miti ya matunda. Nimeona hapa nyuma yangu kuna miti tofauti tofauti ya matunda, kuna avocado trees, kuna orange trees, kuna lemons, kuna peach na mingine mingi. So hii miti itasaidia shule yetu ya Karima, kwanza kwa wanafunzi wetu ambao area hii wazazi wengi walikata miti ya matunda kama miembe, avocados, na unapata wakauza ndio wapate angalau pesa, na unapata kwa boma nyingi hakuna, watoto wetu hawana matunda. So hiyo imeathiri sana afya yao. Kwa hivyo hii miti ikikomaa itasaidia watoto wetu kwa upande wa lishe, watapata vitamin A and also vitamin C. So ni matarajio yangu ya kwamba hii miche pia ikikomaa, tutaweza, na ikizaa matunda, tutaweza kuuza hayo matunda, tupate pesa ambayo bado itarudi kwa watoto wetu.
Watoto tutaweza kuwanunulia vitabu, tusubsidize, tununulie kalamu, tuwanunulie kalamu, na pia itaweza kuboresha mazingira yetu. Trees, in other words, in English, we say that they modify the environment. Kwa hivyo utapata ya kwamba mazingira itakuwa sawa, hewa itakuwa safi, na ni matarajio yetu ya kwamba pia leo haitakuwa siku yetu ya mwisho. Tutaendelea na hii kazi, kazi nzuri ya uumbaji wa kupanda miti katika mashule yetu yote, sio tu Karima, lakini pia katika boma zetu. Ni matarajio yangu ya kwamba hata tukipanda leo, wazazi wetu ambao wako hapa wataweza pia kupata miche kadhaa, pia waweze kwenda kupanda katika boma zao.
His sentiments were echoed by ACK Church priest Pauline Kamotho, who described the activity as more than just tree planting, but a restoration of hope to the environment. She encouraged both students and parents to take responsibility in nurturing the seedlings to maturity.
Now that we know a future is gotten via tree. Through planting these trees, we are able to bestow hope for the future, because the trees will serve for good to our children and also us. We shall be able to enjoy good and a good environment whereby we shall have enough fruits to eat. We shall also have good air now that with trees the place will be cool. And so we are happy that we've been given this chance to join hands in planting these trees and also making it wonderful. And also we thank God for this opportunity, because it is a rare opportunity for maybe mungechagua kwingine, lakini mlionelea ni vizuri mje Karima. Na kwa hivyo tuwashukuru sana na Mungu awabariki, na tuwe watu wa kutunza mazingara, kwa sababu we are created to be stewards of the Lord's creation.
Parents who attended the event also lauded the Media Queens for extending their impact beyond journalism and into community development. They praised the initiative, saying it was a strong example of how professionals can positively influence society beyond their core duties.
Na mimi nashukuru the media team wakiongozwa na Bancy. At least they have done something good kutuletea the product miti. Miti ina improve the environmental ground, inaweza kuleta mazao. For first, watoto watakuwa wakisherehekea na kula matunda. So natarajia mwalimu kwa kazi yake na bidii yake, hii miti ikizingira katika hii eneo ya shule ya Karima itakuwa manufaa kubwa sana. Matunda itasaidia watoto kwa kiafya. On the same, tutaweza kuuza hiyo mazao, mwalimu ataweza kuuza hiyo mazao, na the profits of it itaweza hata kusaidia even kurenovate the classrooms and even to improve the ground and still kuimprove even the infrastructure of this school. So nashukuru sana kwa hii kitendo umetenda. Mungu ambariki. May God bless the Kirinyaga media team. Na mcontinue, isiwe ni siku ya mwisho. Let's continue passing on even to the other schools, improve the school even in our constituency.
Media, tunashukuru sana kwa kujitolea kwenu kuja kwa shule yetu. Yaani, mmefanya kitu muhimu sana kwa kuja kurembesha shule yetu. Environment yetu itakuwa nzuri sana. Tumewashukuru, Mungu awabariki na awatendee mema. Hii miti iko na manufaa kwetu kwa kuwa matunda watoto wetu watapata. Tutapata vitamin C, tutapata kivuli, na pia environment yetu itakuwa green. Tumeshukuru sana.